Audio Jungle. Audio Jungle.
Katika pukushani za leo, wangapi wamepata majeraha?
Katika pukushani pukushani za leo, wangapi wamepata majeraha?
Katika pukushani pukushani za leo, wangapi wamepata majeraha?
Nani kama mama? Ulega bomba si bomba. Lwinde oye! Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii ya Vianzi, mnayemsema kwenye matatizo yale ya mashamba, mbona huyu ndio anayehusika? Kwa sifa hizo tukimsimamisha huyu tumekitoa sadaka kitongoji. Sasa kwa sababu utaenda na ushahidi na umeenda kwa sababu umefanya research, watu watakuunga mkono. Kwa hiyo twendeni tukafanye kazi ya kuwasoma watu ambao wanatajwa, lakini wale ambao wengine hawatajwi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wamekuwa na kasumba, wanadhani hawawezi wakapata nafasi ndani ya Chama cha Mapinduzi bila kuwa na fedha, kwamba mimi bana kweli lakini sina kitu, itakuwaje? Sisi ndio tukae watu wa kuwasimamia, ili mradi wanafaa, ili mradi wanaweza kukiondesha kitongoji, ili mradi wanayo maarifa ya kuvusha kijiji chetu. Twendeni tusiangalie vitu vingine, kwa sababu katika fomu pale hajatajwa awe na kiasi gani mfukoni ili awe mwenyekiti wa kijiji au ili awe mwenyekiti wa kitongoji. Ulafi wetu sisi wa fedha tusifanye sababu ya kuwakatisha watu tamaa. Mimi nimekaa na mwenyekiti Ngwenda kipindi kile, nimefanya uteuzi, nimefanya mapendekezo ya viongozi wengi, lakini sikumbuki hata mmoja ambaye aliwahi kunipa hata shilingi 100. Sio desturi yangu kabisa. Ukija kwangu niwe na kufahamu, nafahamu sifa zako, nitashauri kikao. Nikifanikiwa ukashinda ukateuliwa, kwangu mimi inakuwa, lakini hakuna hata mmoja. Na hata hawa ndugu zangu, maana yake hao wote wameandaliwa kwenye vikao, na kwenye vikao vile sisi tulikuwa wajumbe. Chabwino, unakumbuka ulinipa shilingi ngapi? Maskini ya Mungu hata kunijua alikuwa anijui. Sasa tumepewa dhamana hii, lazima tuitoe dhamana ile kutoka kwenye mioyo yetu. Tusiangalie kitu, angalia maarifa. Leo kama ningemwangusha Chabwino kwa sababu hana fedha, tusingekuwa na baraza imara kama hili. Pengine angekuja kunipa mtu fedha ambaye hana sifa ya kuwa mwenyekiti, asingeweza kuongoza. Au mimi mwenyewe nimekuwa mwenyekiti wa vijana, hao walikuwa wanijui, au nyinyi mlikuwa mnijui, na sikuwa na fedha ya kuwapa, lakini mmesema madhali tunamuona anayo maarifa ya kutusimamia, twendeni tukampe dhamana. Leo hii nashukuru tunakutana pamoja, tunafanya mambo yetu, mambo yanaenda. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini nao kuna changamoto inaonekana. Halmashauri nyingi, wajumbe wale wa halmashauri, kama yupo ambaye anafanya kwenye halmashauri yoyote, utakuta wengi sana ni wazee sana. CCM oye! Siwasemi vibaya wazee, chakale ni dhahabu, lakini wazee isiwe ndio 95% ya halmashauri ni wazee. Kuna watendaji wa vijiji wengine saizi vijiji vimewashinda, wamezoea makusanyo ya kawaida, saizi wanaingizwa mifumo ya kisasa, inahitaji tehama. Pengine kwa bahati mbaya kipindi kile yeye hakuwa mashuhuri kwenye ile tehama. Sasa inakuwaje? Nchi hii Mheshimiwa Rais anaipeleka kisasa. Kweni fomu, kajazeni fomu zenu. Na mimi nawaambiaga wenzangu ambao wanapita kwenye uteuzi na nawashauri, kwa hizi nafasi za ujumbe wa halmashauri, mwachie mtu mwenyekiti wake wa umoja wa vijana wa tawi, mwache akashiriki na kule, kwani vinamzuia nini? Sasa isije nongwa kwamba jiuzuru huko kwanza alafu ndio tukupe huku. Hata ujumbe tu halmashauri ndio siwezi kwa mwenyekiti wa vijana, kwamba mwenyekiti wa kijiji kaenda kupiga nchi mgundi wa bodaboda. Mimi nilimwambia kabisa yule alioniambia bana, ule mgundi akajenge. Kabla mimi sijaenda huo mgundi akajenge, kwa sababu mwenyekiti wa kijiji tutavana na nongwa mapema, tunaanza kupakana mavi mapema.
Akitia fomu yake ikafika kwenye ofisi ambazo na mie nipo, haki ya Mungu wewe utalia naye. Kijiji ambacho kinakusanya mabilioni ya pesa, eti timu haina mpira wa shilingi 100,000. Aibu! Nani ataenda kusimama na hizo ajenda? Hayupo. Lakini tuwe vijana 10, 15 tuko kwenye halmashauri ya kijiji 7, tutakubali vipi? Shule sijui madawati sawa sawa, unasubiria ikifika hatua naambia mwenyekiti mimi nina jambo. Lakini ukiangalia sosi nini? Vijana waliacha wa kujaza fomu, wakaenda kujaza wazee watupu. Badala hapo walivyokosa posho vikao vitatu, kazi imeondoka. Twendeni sisi, kwa sababu sisi ninajua leo tukikosa, kesho na kesho kutwa, kwa mipango tulionayo, vijana wetu watakuwa na pale na pale na pale. CCM oye! Kwa hiyo kwenye swala la uchaguzi nimeona niliseme bana, sisi tunamtaka mtu akichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kijiji basi anayo mipango ya maendeleo ya kijiji husika. Akichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kitongoji basi awe na mipango kwa ajili ya kitongoji husika. Vinginevyo siye wewe haukufai, tusubiri, kwa sababu inaweza ikatokea yeye mkamshindisha kwa sababu kapewa kila kitu, lakini misheni yake ni kusaidia mtu mwingine mwaka kesho ashinde. Asiposhinda yule kashinda mwingine. Nyie kazi zenu atafanya nani? Hayupo mtu akufanya, kwa sababu yeye aliaminishwa kwamba diwani lazima atakuwa rafiki yangu hapa. Sasa kwa bahati mbaya diwani hakuwa yule, lakini wewe anatakiwa akutumikie. Mtajikuta mnakwamisha vitongoji vyenu na vijiji vyenu kwa sababu ya kuangalia fulani alitupa fedha, kumbe hakuwa na maarifa ya kuongoza vile vitongoji. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo mimi nimeona kwa uchache niseme hayo mambo, lakini kwa sababu ipo taarifa, na kwenye taarifa sisi sana sana tunaangaliaga kwenye eneo la changamoto, yale tuliyofanikisha. Lakini kwa sababu ni mwenyekiti wa umoja wa vijana, nikwambie mwenyekiti, lile tawi ambalo uongozi unalegalega, we mkurugenzi si upo?
Nipo.
Asi tunatoa vibali asubuhi na jioni. Tuko kwenye uchaguzi, lazima tuhakikishe kila saiti ina mtu wa kutupa taarifa, ina mtu wa kutupambania. Tutafiti vizuri, wapo tu wengi tu. Haiwezekani tawi zima lisiwe na vijana watatu wanne wanaokipenda chama. Hakuna tawi kama hilo. Twendeni tukaangalie, tukajue kwenye eneo lile nani na nani anafaa, twende tukawashawishi wachukue fomu wajaze, tuwape nafasi wazitumikie. Kufanya jambo lolote ambalo lingenipa nguvu ya kuwa kiongozi isipokuwa mapenzi ya wanamkuranga tu na Chama cha Mapinduzi peke yake. Ulega sio mfanyabiashara, afugi. Ewa, unajua shamba la Ulega la miwa? Haujui. Kwa hiyo anasema mimi nimelelewa na Chama cha Mapinduzi, nimeaminiwa na Chama cha Mapinduzi na kitumikia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwake yeye likitoka jambo la Chama cha Mapinduzi anakuwa analikimbilia haraka sana, na hiyo imeonekana hata sisi katukimbilia. CCM oye! Inawezekana ikaonekana itakavyoonekana, lakini kama tulivyosema mabaraza haya mengi, tuna kata 25 na karibuni kila kata Mheshimiwa mbunge anaishi nao vizuri umoja wa vijana na anawasaidia. Na mimi kupitia baraza hili natoa shukrani zangu zote za dhati kwake yeye. Kwa sababu gani? Anapoliwezesha baraza la Chabwino lifanikiwe, ndio nafanikiwa mimi mwenyekiti wa vijana wa wilaya. Nisingekuwa mwenyekiti kama mabaraza haya yasingefanyika. Hii sasa najisikia fahari. Kimanzichana vijana wamefanya baraza, Mkamba wamefanya, nimeenda mwenyewe, Beta amefanya, nimeenda mwenyewe, pale wapi kwingine, Bupu amefanya, nimeenda mwenyewe, leo Vianzi mmefanya, kwa hiyo najisikia fahari. Mwenyekiti mstaafu angepata nafasi tena ya kusema, angesema kwenye kipindi cha nyuma kuna kata nyingine zilikuwa hazijawahi kufanya baraza hata moja. Yaani kiongozi toka kachaguliwa mpaka kaondoka. Lakini saa hizi hatuna, kata nyingi zinafanya vikao, isipokuwa siri yangu tu nina kata moja tu hiyo bwana, toka nchi hii iumbwe bwana, bado baraza mpaka leo. Kwa hiyo mwenyekiti, nisiseme maneno mengi, nikabidhi sadaka Sio sadaka, mchango wa mheshimiwa mbunge kwa baraza hili.
Mchango. Katibu
Ukishapokea ukikaa ndo nafungua, alafu mimi naondoka.
Haina shida.
Ehe. Bana wewe bwana mwenyekiti, mimi nakukabidhi wewe bwana. CCM oye! Tatu oye! Aya mwenyekiti tatu. Weka mwenyekiti bana.
Tumekuwa na faida kwenye jambo letu hili la umoja wa vijana kwenye maeneo tofauti tofauti. Tukienda kwenye swala zima la michezo, tuliteua katibu mwenyekiti wa kamati hiyo ya michezo ndugu Abdallah Ngwenda. Tulipata faida kubwa sana, ambapo faida hii ilienda kushirikisha vijiji vyote vitano na vitongoji 11 kwenye kuhakikisha swala zima la michezo kwenye mataifa yameshiriki na kuweza kupata zawadi ya ng'ombe. Umoja huu wa vijana wa kata Vianzi chini ya mwenyekiti wetu Shabani Mwanaji Hasani almaarufu Chabwino, tulienda kupata zawadi hiyo na kuenda kuunganisha vijana kwenye swala zima la michezo. Kwa hiyo ni faida kubwa kabisa ambayo sisi tulikuwa nayo. Lakini jambo lingine kwenye mahusiano, tumekuwa na mahusiano makubwa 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 na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mkuranga, waziri wa mifugo na uvuvi, kaka yangu Alhaji Abdallah Hamisi Ulega, mbunge wa jimbo la Mkuranga, ametusaidia kila tutakapomgusa. Mlango wake wa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mkuranga umekuwa ni njia sahihi kabisa ya umoja wa vijana kiwilaya kiujumla pamoja na kata yetu kiujumla. Mimi kama mwenye katibu wa umoja wa vijana wa kata hii, ningependa sana kumpa salamu za dhati kabisa baraza hili kuliwezesha kwa 99% kwa uwezo kufanikiwa na wajumbe wa baraza kuondoka bila changamoto zote. Ndugu wajumbe, makubwa kabisa tuliyopata kwenye mafanikio haya na mahusiano haya ni kuweka mahusiano ya karibu. Kwa hiyo ningependa viongozi wenzetu tuende tukajenge mahusiano makubwa huko matawini kwetu tunapoenda kutengeneza serikali hizi za vijiji na vitongoji. Tunafahamu kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Hassan Suluhu anawaamini vijana kwelikweli, kuwa vijana ni tanuri la kuoka viongozi. Twendeni tukatumie nafasi hii, fursa hii ya kwenda kuhokwa na viongozi na viongozi hawa tukakitumikia Chama cha Mapinduzi. Shukrani za dhati tuzifikishe kwa Mheshimiwa mbunge kwa kutusaidia kwenye hili baraza kwa 99%. CCM oye! Namba 11, hitimisho. Ndugu mwenyekiti, Umoja wa Vijana wa Kata Vianzi unakupa pongezi wewe na kamati yako ya utekelezaji kwa kazi kubwa mnayoifanya ndani ya jumuiya yetu kwenye wilaya ya Mkuranga. CCM oye! Hususani kwenye kushiriki mapokezi ya Mwenge, nasi tumeshiriki na vijana wetu wa kata ya Vianzi. Hongereni sana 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 na nyinyi kushiriki kwenye tukio la Mwenge. CCM oye! Naomba kuwasilisha.
Mikono tikisa kidogo. Tikisa mikono kidogo. Mikono. Fanya kazi na hawana mbambamba vijana hawa. Vijana hawa cha kwanza ni kuwaita wanakuja, tukiandaa vikao wanafanya na tunakubaliana, tunakutana kwa wakati, tunafanya vikao vyetu. Vile vile ndugu mwenyekiti, nikutoe shaka kwenye kata hii ya Vianzi, vijana hawa hawana pande mbili. Vijana hawa kama muogo basi muogo, wanamuhitaji na wanafanya kazi kwa matumaini makubwa sana, wanamwamini sana mbunge wetu na tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, vijana wangu hawa wamefurahi sana kuona, walikuwa hawajakuona muda mwingi, na vikao vyetu vya mabaraza tukifanya tunamwalika sana mheshimiwa mbunge. Tunashukuru leo tumefanya baraza letu la pili toka tuchaguliwe. Baraza letu lime hususani tunaenda kwenye nyakati za uchaguzi. Tumewahisi vijana wakafanye uchaguzi nzuri, wakawe mabalozi wazuri wa kutufikishia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, kutushushia chini. Kutokana na mheshimiwa mbunge wetu Abdallah Hamisi Ulega, wilaya hii ya Mkuranga anatusapoti kwa 90% mpaka 100%. Anasapoti Chama cha Mapinduzi, anafanya kazi ambayo inaonekana kwenye Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya hii ya Mkuranga. Wilaya toka ipate wilaya ina kata 25. Wilaya ameshatengeneza madaraja Matano ambayo mimi nilikuwa nayaona vijiji hivyo vilikuwa vina shida ya kuunganisha ndani ya miaka 10 iliyopita. Imetengeneza daraja kubwa kabisa ambayo ilikuwa kero la kutoka Sangatini kwenda Funza. Imetengeneza daraja kubwa kabisa kwa gharama kubwa ambayo daraja la kutoka Malela kwenda Msolo Kisayani. Imefanya kazi kubwa sana kwenye kata hii ya Vianzi na imefanya kazi kubwa sana kwenye wilaya hii ya Mkuranga. Mbunge anatuthamini, anafanya kazi kwa muunganiko, anafanya kazi kwa Chama cha Mapinduzi kinavyotaka.
Kwamba mimi naamini yote yanayozalika kwenye jumuiya ya vijana yanatokana na uimara na udhubuti wa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM wilaya ya Mkuranga. Kwa sababu naona imefika hapa, imefanywa hamasa kubwa, lakini ni hamasa ni ya kihistoria ambayo iliweza kufanyika ndani ya kata Vianzi. Lakini yote kwa yote niweze kuipongeza hamasa pamoja na kamati ya utekelezaji ya kata hii ya Vianzi kwa hakika kwa kuandaa jambo ambalo linafana na linafanana na sisi wenyewe umoja wa vijana. Ndugu mwenyekiti, naamini kwamba wewe ndio mlezi wa vijana hawa. Vijana hawa dhamira yao na malengo yao si kuwa tu wenye viti wa umoja wa vijana wa matawi, si kuwa makatibu tu wa umoja wa vijana wa matawi. Nadhani kwamba wewe mwenyewe utafahamu na utajua wapi sisi tulipoanza kutokea. Na sisi tulikuwa miongoni kama mwa hawa watu. Tulikuwa wenye viti wa matawi, tukaenda kuwa wenye viti wa makata, lakini pili mpaka tukafika kuwa wenye viti wa umoja wa vijana wa CCM wilaya ya Mkuranga. Lakini hiyo nafasi hatukwenda tu, manake kwamba tuliandaliwa. Na kuandaliwa kwake kwenyewe ni kuwaheshimu na kuwatambua wale ambao kwamba walikuwa katika sehemu tofauti tofauti. Kuwatambua kwake ni namna ipi? Kumtambua mwenyekiti wa CCM ni nani, na ana shughuli gani, na anapaswa kufanya nini, na anaponiambia nitekeleze lipi. Lakini pili, si hivyo tu, na kutambua mwenyekiti wa kijiji ama mwenyekiti wa kitongoji, wajibu wake ni nini na kazi zake ni zipi, na mimi ni mheshimu vipi nikiwa kama mwenyekiti wa umoja wa vijana wa maeneo husika. Lengo nini sasa kusema hivyo, mheshimiwa mwenyekiti? Vijana hawa wanatakiwa waambiwe kwamba sehemu ya umoja wa vijana ni sehemu kwamba ya kupikwa, ya kuandaliwa. Sifa yao kubwa sio kukisema kile ambacho wanachokiona, sio wanakisema kile ambacho wanachokiona. Lakini jambo lingine ni kutambua kwamba nani anafaiwa asemwe na nani ambaye kwamba hafai asemwe. Kwa sababu sisi ndio walinzi wa chama chetu cha Mapinduzi. Tukisema walinzi, maana kwamba tunakilinda chama na tunawalinda viongozi waliokuwepo madarakani. Kusema kwamba huyu hafai, huyu hafai, huyu hafai, aliyakuwa kwamba tunaamini kwamba aliyekuwepo bado yupo madarakani na anatokana na Chama cha Mapinduzi. Pigeni makofi na mbeni kweli. Ndugu mwenyekiti, malezi hayo sisi ndio aliyetufanya kwamba tutoke sehemu moja na tuende sehemu nyingine. Sasa wakiwa vijana kwamba wakuaminishwa kwa kusema kwamba ukisema mwambie yule fulani hafai, ndio wewe utatoka utapanda sehemu moja kwenda sehemu nyingine, huyo mtu anakudanganya. Kesho yako njema inajengwa na wewe mwenyewe. Usifikirie kwamba nije mimi nikwambie Ngwenda, wewe leo mtukane Rwinde, eti kesho wewe ndio upae. Usiamini hilo jambo, nitakuwa nakudanganya. Na kama utalipokea hilo, na wewe utakuwa ni mpuuzi miongoni mwa watu wapuuzi. Msubirini muda wake. Lakini leo kwamba ukisimama hadharani na kusema mtu fulani hafai, tunakitukana Chama cha Mapinduzi. Na tuamini kwamba sasa hivi vyama vingi sana vipo huru, vinafanya siasa ambayo kwamba Mheshimiwa Rais kama alivyosema hawagasi, hawapi buguza. Kwa hiyo na maana kwamba ile ni salamu tosha. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, binafsi kwamba si muumini sana, lakini niliseme hili jambo. Nimefika hapa, jambo la kwanza nikauliza Mheshimiwa diwani yuko wapi? Nilikuwa nateta na katibu wangu hapa. Lakini kwamba naambiwa akapewa mwaliko si hivi na hivi hivi na hivi. Lakini ndugu katibu mwenyekiti, hili ni jambo ambalo nataka wewe ulikemee na uliseme. Tunapokuja kukutana na vijana, tunataka viongozi wote wa serikali wawepo. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, na hawa ndio wanapata kamusi tosha ya kwenda kusema katika maeneo yao.
Leo mtu wa Honda aweze akaelezea jambo la Morogoro kama kuna zahanati ngapi, kuna shule ngapi, kuna changamoto zapi. Kama hakuna yule waliyemtuma nenda katusemee na nende katufanyie, hawezi kwenda kusema, mheshimiwa mwenyekiti. Lakini pili, vijana hawa wanaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi, chama kinaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Waangalie vizuri sura zao, wakariri vizuri majina yao. Lakini pili, hata kama umewaona kwamba wapo huku, wapo upande mwingine wa kushoto na wa kulia, na unaona bado ni vijana, tutetee na tupambanie, tuweze kurudi tuje kupambana wenyewe, mheshimiwa mwenyekiti. Asije akatokea mtu akasema ah, yule bwana ana jambo tunahisi yupo na mtu fulani, huyu hatoshi. La, sio hivyo. Sifa ya chama, rudisheni watu wakapambane wenyewe kwenye maeneo yao, sio kuwakata watu. Na kwa nini tukate watu kama tunaamini kwamba ni wenzetu kwenye chama chetu cha Mapinduzi?
Imetimia.